Ukitoka kuoga nitenge ya moto moto. Ah, tinga moka kitenge tutoke mtoko. Ai, aboda kwa boda tutembee chocho kwa chocho. Tena nikichoka ni bebe mi kwako mtoto aiye. Rafudhi ya Pemba rangi rangi ile kihindi chambi chambi chezo harafu kona bambi aboko bogo kumbe na wewe umo.
Hey. Mambo vipi? It's Leila. Leo kwenye break nina surprise. Na hii Hans Stone ilikujaje?
Mimi jina langu kabisa naitwa Hassan Ali Masanja. Na Hans Stone imekuja kutokana na Hassan, ufupi wa jina lake ni Hansi. Stone imetoka kutokana na mzee Banza Stone, nimechomoa Stone na kuweka kwangu mimi tuendeleze kulisakata. Kwa maana alikuwa anatumia katika jina lake la muziki Banza Stone, na mimi pia nikaingia kwenye muziki, si kwamba ningeshindwa kutafuta jina jingine, ila nimeamua kuendeleza mlolongo kama ilivyotakiwa.
Kipindi baba pia anafanya mziki, yeah? Alikuwa labda anakutrain.
Ya, hilo lilikuwepo. Mimi ndio nilikuwa na shauku sana ya kufanya muziki kwa sababu alishakuwa kwenye muziki akajua mengi. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa na shauku pia, nilikuwa alikuwa apendi lakini anapenda. Kwamba akiona nafanya kitu kizuri anapenda, akiona na dola dola apendi. Kwa hiyo ikawa ni hivyo yani. Yeah.
Ushawahi kuwaza labda one day utafanya remix za nyimbo zake au ushafanya?
Yeah, zipo. Zipo pembeni. Nasubiri tu muda utakapofika. Najua zinahitajika sana lakini nasubiri muda, zitakuja.
Ulikutana vipi na Maua?
Maua nakumbuka nilikutana naye ofisini pale Sinza Vatican ambako inapatikana Aska na Brandi. Ilikuwa ni studio session, alikuwa anarekodi. Baada ya kuwa kuna rekodi sasa mimi nilikuwa sipo hapo studio. Ndio ilikuwa time yangu nakuja kwa sababu nilikesha asubuhi, jioni ndio nikawa nakuja ofisini. Kuja pale nikakutana na Aba. Aba ananikubali sana kwenye kama mdogo wake, kama nikisikiaga beat napenda sana muziki kwamba natafutaga njia na zinakubalika. Kwa hiyo nakumbuka Maua alikuwa anatengeneza hii nyimbo yake ya IOKOTE kwa sababu hajawahi kuimba muziki kama ule. Kwa hiyo nimemkuta akawa anahangaika sana zile kwenye kutafuta njia nini, akawa ameweka. Aba akaniambia sio mbaya basi mdogo wangu huyu atakusaidia katika mambo fulani. Nikaona sawa. Mimi tena nikanashukuru kwamba da leo nimepata kazi na mfanya bwana nafasi hapo. Kwa hiyo nafasi yangu sikuichezea kwa namna ile. Maua Sama nikutana naye studio akiwa anarekodi, akiwa katika njia ndo nikakutana naye kwa njia ile pale mimi mwenyewe.
So wimbo wa IOKOTE alikuwa ameshaanza kuandika au alikuwa nayo idea au ilikuwa vipi?
Hapana, mimi nimekuta melody tu pale. Haikuwa na idea kwa kuanza kuandika kabisa.
So mstari upi wa kwenye IOKOTE wa Maua Sama ambao ulikupa tabu sana kuuandika?
Hapana, yote sawa. Lakini nilivaa husika. Kwa hiyo nikaona yote sawa. Bwana, kule kule. Fresh tu unaona, lakini sina maana nyingi maneno. Bwana.
Okay. Katika familia yenu talent, naona baba, mtoto, kuna wengine labda wenye talent kama nyinyi.
Alikuwepo mwenye talent ambaye baba sana mkewe, mtoto wake wa nje wa mkewe ndio alikuwa anaimba naye. Kwa hiyo talent ilikuwepo pia, mzee anaimba. Mimi kipindi hicho kwa sababu nilikuwa nasoma lakini naimba vizuri pia, lakini nafasi ya kuimba kuja kuonekana sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa mimi, mzee wangu pamoja na mtoto wake wa nje alikuwa naye anaimba, lakini sasa hivi amesitisha mipango, anafanya shughuli zingine. Yeah.
Vipi mama?
Mama yeye alikuwa anapenda sana muziki, kucheza cheza, akimkuta kwenye muziki utafurahi.
Lakini inavyoonyesha sio kuimba tu, hata kucheza unaweza.
Mimi? No, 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 si sana. Kucheza kunatokana na vibe kwamba unacheza muziki unapokuwepo. Kwa mimi si kwamba muda wote kama mimi kuimba muda wote, hata nikiwa toilet watu wananisema sana, wewe ukirudi nyumbani unapiga sana kelele, lakini naona mimi ndio muziki napenda. Lakini kucheza popote pia, lakini kucheza mimi nacheza kutokana na vibe kwa sababu si kipaji changu sana. Yeah.
Kuachana na baba, kuna mtu gani mwingine ambaye anakulea kwenye mziki?
Ana?
Kakulea kwenye mziki.
Nahisi mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Nimejikuza mwenyewe pamoja na kusikiza sana nyimbo za watu pia ndo nikawa napata shauku na mimi nitaimba siku moja.
I love your style ya kuimba, it's different. Yaani ni style fulani hivi kama hutaki, unataka. So, nani anakuinspire?
Wanani-inspire wasanii wengi sana, wengi sana. Lakini sana sana nasikiza wasanii wapya na wasanii wa zamani pia. Wanani-inspire wasanii wengi sana.
IOKOTE imeongeza ukubwa gani katika mziki wako?
Imeongeza ukubwa. Sasa hivi nashukuru Mungu hata nilivyokuwa zamani si sawa na sasa hivi. Kuna vitu sasa hivi kwangu baadhi ya vitu vimeongezeka. Na mimi sasa hivi napata sehemu ya kulala na mimi mwenyewe. Kuliko kama zamani tunakaa mimi chumba hicho kimoja, mtoto wa baba mdogo, baba mkubwa. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, IOKOTE imeniongezea credit kidogo.
Naishi vizuri na watu ambao hata wale walikuwa hawapo sana upande wangu, lakini sasa hivi naishi nao safi kwa sababu ya IOKOTE imenikutanisha na watu wengi sana. Yeah.
Una plan labda ya kuachia ngoma yako au utastick kwenye featuring?
Yeah, na plan pia za kuachia ngoma kwa sababu mimi nahitajika watu pia wanisikie mimi ni nani. Kwa hiyo kuachia ngoma yangu ni lazima pia, na soon, si mbali sana.
Hiyo si mbali sana, ni lini labda tutegemee something from you?
Si mbali sana.
Si mbali sana. Au uko kwenye management?
Yeah.
Management ipi?
Yeah, Hanscana Brand.
Kwa hiyo same management na Maua.
Yeah, management moja na Maua. Yeah.
Within this process ya kutengeneza IOKOTE mpaka IOKOTE inatoka, unaona sasa hivi na million views on YouTube, ni kitu kikubwa. Lakini wewe kwako hii process nzima umejifunza vitu gani?
Nimejifunza vitu vingi sana ndani ya kuamini, kwa sababu kila kitu ukichukulia kikubwa kinakuwa kikubwa, au ukichukulia kawaida pia kama ukitegemea basi kitakuja kuinua na kukusaidia. Kama mimi nakumbuka mimi nilivyoanza mimi sawa sawa na babangu alivyoanza muziki. Kwa sababu alivyoanzaga tu ikawa tumbo joto na kama kuimba kuna nyimbo kama unaipata, ai mwana Masanja nilipoanza watu wote matumbo joto. Yaani baada ya kuanza watu wakapata bwana huyu nani huyu nani. Na mimi nashukuru Mungu nimeanza kama nilivyoanza yeye, nategemea hata huko mbele naweza nikafika kama alivyokuwa yeye inshallah. Yeah.
Okay. Unafuatilia Fiesta inavyoendelea, Tigo Fiesta. Ni kitu gani ambacho unahisi kikiongezwa, yani wasanii wana miss wakiwa kwenye stage?
Yaani kitu kiongezwe. Mimi naona ubunifu tu. Kuna wasanii nikiangalia nafuatilia sana, kuna wasanii wananifurahisha sana, wanakuwa na ubunifu hadi mimi napenda, nasema ipo siku moja nitasimama pale na kuonyesha Hans Stone ni nani. Nasemaga sana hivyo.
Awesome. Mimi nakutakia heri katika mafanikio yako ya muziki. Something big is coming on your way, but kabla hatujamaliza, I would like kutupigia hata verse yako ile ya IOKOTE hapa kidogo watu wa enjoy.
Hii si inachukua. Kesho na sasa hivi maana
Usitumie energy sana.
Ukitoka kuoga nitenge ya moto moto. Ah, tinga moka kitenge tutoke mtoko. Ai, boda kwa boda tutembee chocho kwa chocho. Tena nikichoka ni bebe mikwako mtoto aye. Afudhi ya Pemba rangi rangi, nywele kihindi chambi chambi, michezo ya rafu kona bambi, buku buku.